Matarajio yetu kwanza sisi kushiriki katika kupambana na wingi wa ajali za barabarani. Tafiti nyingi zinaonyesha kwamba ajali nyingi zinatokana na makosa ya kibinadamu na hasa makosa ya dereva, na milango ya dereva kusababisha ajali au binadamu kusababisha ajali sasa na milango yake mitatu: uzembe, upuuzaji na kutojua. Kuna neno linatumika kujinga, kwa maana of course kutojua, kwa kwamba hakuna binadamu mwenye binadamu mzima wa mwili na akili asiyejua madhara ya ajali. Kwa kinachosababisha ajali ni kwamba kunakuwa na kutojua, yanataka kuzembea, kupuuza. Inaonekana mtu kama haelewi umuhimu wa jambo hilo atapuuza, atazembea. Kwa hiyo tiba ya ujinga ni elimu, lakini tiba ya uzembe na upuuzaji vile vile inaonekana ni elimu. Kwa nadhani kwa ujumla wake sasa kwamba matatizo mengi tulionayo ya ajali nyingi za barabarani yanayosababishwa na binadamu au inasababishwa na madereva ni kwa sababu hawaelewi umuhimu au hawaelewi vitu vinavyosababisha ajali. Kwa hiyo swala la kusisitiza mafunzo ya elimu ya usalama barabarani inaonekana ni jambo muhimu sana, na ndicho sisi tunapita humu. Tumekuwa tukifundisha, of course, tulianzia chaki na ubao, tukahama sisi, tuna miaka mingi kidogo, tukatumia projector, of course laptop na projector na whiteboard na marker plans. Sisi tuna move. Kwa mfano hawa wakufunzi wa udereva hawa tunatumia interactive board ambayo ni kweli inatufanya tuonekane tunafanya vizuri sana na tunakwenda na teknolojia. Kwa hiyo ni kweli hasa hawa wakufunzi, na katika kozi yao tumeweka kabisa kwamba watafundishwa mpaka na kompyuta, kufundishwa na kompyuta ili wawe na uwezo wa kwenda nao kutoa mafunzo kwa madereva wetu kwa kutumia teknolojia ambazo kwa sasa kwanza zinawezekana, ni rahisi. Kwa tunasema watafundishwa kwa kompyuta, watafundishwa vitu kama PowerPoint presentation, wawe equipped. Kama ubovu wa magari, maanake magari yetu yakae vizuri. Tusema hali ya hewa, lakini kwa bahati nzuri kwenye tropical countries kama za kwetu hali ya hewa haina mchango mkubwa. Kwa hiyo ziko njia zingine ambazo zinatokana na vyanzo vingine vya kwa tukisema ni barabara, maana barabara zitengenezwe vizuri. Tukisema ubovu wa magari, maana magari tuhakikishe kwamba tunaendesha magari mazuri. Lakini vyote hivyo bado tunasema dereva ana nafasi kubwa, kwa maana kwamba anayekagua gari kwamba lina zima au sio zima ni dereva, anayejua kwa gari hili, anayejua kwa barabara hii niendeje, anayejua safari yangu hii niipange saa ngapi kulingana na hali ya hewa hii ni dereva. Ndio maana unamkuta dereva anachukua nafasi kubwa ya kwamba tukidili naye huyu, tukimweka vizuri huyu, kwamba unaenda kupungua au tunakuwa tumefanya juhudi ambazo kweli zinaweza kwenda kuchangia kwa kiwango kikubwa kupunguza ajali za barabarani.
Ni baada ya serikali kuona hatari zilizopo mbele katika matumizi ya barabara na vyombo husika, kunakuwa kuna madhara makubwa kupelekea upotevu wa maisha ya watu wengi na kusababisha uharibifu wa miundombinu, kupelekea tegemezi. Yote haya yanatokana kutokana na watumiaji wa barabara na vyombo vingine kukosa elimu ya udereva wa kujihami. Tunachojifunza hapa sisi Future ni namna mbinu za udereva wa kujihami, ambao huo udereva wa kujihami ni udereva wa kuepusha ajali zote, hata zile zinazoweza kusababishwa na madereva wengine. Ni jukumu la dereva huyu kujua namna na kuzitambua na kuziendea kama inavyotakiwa kisheria kwa mujibu wa mafunzo tunayoyapata. Kwa kweli tulikuwa tunaendesha gari kwa utaratibu tu wa kawaida, mtu akisha wini kuipata leseni bila kujali ameipata pataje.
Zamani palikuwa kidogo pana uhusiano wa mtu na mtu bila kujali athari zake, zikapelekea mtu kujikuta anapata leseni aidha kwa uwajibikaji sehemu fulani. Hiyo ilipelekea sasa kuwa na madereva wengi ambao leo hii unatuona hapa wote ni madereva, na wote tulipothubutu kuingia darasani kujifunza habari ya udereva kujihami, kila mtu anaona faida yake.
Nimekuja kujifunza namna ya kuendesha gari kubwa, malori, na ni dereva mzoefu, lakini kuna utofauti ambao tunaendesha mitaani na utofauti ambao ukiwa hapa chuo. Kuna vitu vingi, muda mwingine tunagombana mpaka na askari wa barabarani trafiki, kwa maana tukiona tunajua zaidi vitu ambavyo vinakuwa viko tofauti ukija hapa.